Umejawa na rehema. Yesu. Kama si mkono wako ningekuwa wapi mimi? Kama si uaminifu wako ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na neema tele. Umejawa na rehema, na neema. Mwambie Yesu, kama sio wewe. Inua sauti yako kwa imani kwa Bwana.
You are watching the GHCI TV, preaching the enriched worldwide with the gospel of Christ.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wana amani kuwepo mahali hapa? Punga mkono wako juu namna hii. Jamani, mbona sisioni watu wenye furaha? Hebu punga mkono wako juu. Shangilie Bwana Yesu. Unaweza ukafanya tena zaidi kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wana furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana? Amen. Kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Amen. Na niko hapa kuungana na wewe mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini katika siku hizi ambazo Mungu amenipa neema ya kuwepo mahali hapa, ninaamini maisha yako hayatabaki kawaida. Baba, nashukuru sana kwa kunipa kibali kwenye madhabahu. Najua waimbaji ni wengi sana, lakini hii ni neema tu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amekuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Nilikutana naye Tanzania na nilimpromise kwamba siku moja nitafika hapa.
Amen.
Nashukuru leo nimefika hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba ni siku 5 za kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya silaha hatari kabisa katika ulimwengu wa roho ni silaha inayoitwa kusifu na kuabudu. Haleluya. Tunazo silaha nyingi ambazo tunaweza tukazitumia ili kumshinda adui. Amen. Hii ni silaha hatari zaidi kuliko zote.
Amen.
Ni silaha ambayo adui mwenyewe huwa anaiogopa.
Yes.
Kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu wetu anaketi katika sifa. Amen.
Amen.
Sasa hili ni bomu la nyuklia katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitaondoka kwenye maisha yako kupitia maombi, sema amina.
Amen.
Lakini kuna vitu vitaondoka kwenye maisha yako kupitia kusifu na kuabudu, sema amina. Ndio maana Biblia inasema katika Isaya, imba wewe uliyetasa. Maana yake nini? Sio kila kitu cha kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utamsifu Mungu na vitakuachia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakuwa na muda mzuri wa kusifu na kuabudu, tutakuwa na muda mzuri wa kuomba, na ninaamini kabisa maisha yako hayatabaki kawaida kwa jina la Yesu. Haleluya! Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Weka mikono yako juu namna hii. Nataka nihesabu moja mpaka tatu. Amen. Alafu nataka tumshangilie Bwana Yesu. Moja, mbili, tatu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Ya leo. Uchumi wetu unainuliwa. Wangapi wana furaha jioni ya leo? Wangapi wana amani jioni ya leo? Anasema yeye ni mfalme wa amani. Amani ya Bwana iko juu yako jioni ya leo. Furaha ya Bwana iko jioni ya leo. Punga mkono wako juu namna hiyo, alafu cheza kwa furaha, cheza kwa furaha. Achana na kufikiria habari za nyumbani. Acha kumfikiria mume wako jioni ya leo. Acha kufikiria shida zako. Unayemwabudu ni mkuu kuliko shida zako. Unayemwabudu ni mkuu kuliko hicho unachohitaji. Shalabababababa. Furaha ya Yesu, furaha ya Baba, furaha ya Bwana, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu. Sioni watu waliochangamka. Furaha ya Baba. Shalabababababa. Haijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, haijulikane unaishi. Mungu wa Eliya, haijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, haijulikane. Hebu nisikie kanisa bila maiki huko. Anaijulikane. Resist niwasikie hawa sasa. Weka mikono yako hivi. Imba kwa kumaanisha. Ah, anaijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya, haijulikane kwamba upo. Kimoja, anaijulikane apostol.
Haijulikane kwamba upo.
Mungu
Mungu wa
inua sauti yako. Nataka nisikie sauti yako. Resist moja kwa moja. Ah, na ijulikane unaishi. Mungu wa Eliya, anaijulikane kwamba upo. Inua mikono yako juu, imba sasa. Adui zako lazima wajue, wachawi lazima wajue ya kwamba Mungu yupo. Na ijulikane kwamba upo. Mungu wa Eliya unayejibu kwa moto, sema na ijulikane. Ah, ah, na ijulikane unajibu. Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo. Na ijulikane.
Kwa hilo jina la Yesu. Anasema kupitia jina hilo magonjwa yanakimbia kupitia jina, mapepo yanakimbia kupitia jina, watu wanakombolewa kupitia jina, watu wanainuliwa kupitia jina. Ay. Litamkapo jina ngome nyingi Yesu, litamkapo jina, litamkapo, weka mikono yako juu. Litamkapo, hiyo besi piga kabisa kabisa. Litamkapo, litamkapo, ay. Litamkapo, litamkapo. Ni neema yako, ni neema. Sikustahili nimekuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana. Hebu nataka nisikie kanisa. Ni neema. Weka mikono yako. Kanisa peke yake. Ni neema. Usindikizie na kinanda tu hapo. Ni neema. Sauti yako itoshe. Ni neema, ni neema. Sikustahili. Nimefanyika kuwa, nimefanyika kuwa, nimefanyika kuwa. Nataka nikusikie. Nimefanyika kuwa, nimefanyika kuwa. Weka mikono juu. Nataka uimbe tena. Ni neema. Sauti nzuri nimeipenda. Ehe. Tunapata na praise team tena. Ehe. Ni neema. Sikustahili. Nimefanyika kuwa. Nimefanyika kuwa. Tuimbe wote sasa kama ukuhani wa kifalme, uwana wateule, ujao milki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana. Ukuhani wa kifalme, uwana wateule, ujao milki ya Mungu, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, sarabaka, ni neema, sema baba, ni neema, ay. Ni neema, imba, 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 ni neema, sarabaka. Weka mikono juu, imba tena, imba kwa kumaanisha, ni neema, ay. Ni neema, nimefanyika kuwa, we, nimefanyika kuwa, nimefanyika kuwa, nimefanyika kuwa. Weka mikono yako juu na Mungu anasema siku ya leo sio siku ya kawaida kwa jina la Yesu. Ni siku ambayo kila mtu anaenda kupokea neema ya Bwana. Kama wewe ni mfanyabiashara uko mahali hapa, iko neema inaenda kuachiliwa kwenye biashara yako. Kama wewe umeolewa ni mwanandoa uko mahali hapa, iko neema inaenda kuachiliwa kwenye ndoa yako.
Hii naona kuna watu tayari wameanza kutembelewa. Saa hii naona kuna mizimu inaanza kuondoka. Saa hii naona kuna makaburi yameanza kupasuka. Saa hii naona kuna mapepo yanakimbia. Saa hii naona umasikini unakimbia. Ninaona neema ya utajiri juu yako. Ninaona neema ya utajiri kwenye mikono yako. Ninaona neema ya utajiri kwenye familia yako. Baba, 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 weka mikono juu na Baba, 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 tunakuabudu Baba. Imba, imba. Baba, tunakuabudu. Baba, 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 tunakuabudu Baba. Baba, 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 tunakuabudu Yesu. Imba. Baba, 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 wewe Baba, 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 tunakuabudu Baba. Nasikia raha ndani yangu. Nasikia kumtukuza Bwana ndani yangu. Baba, Baba, we Baba, Baba, oh Baba, Baba, tunakuabudu Baba. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Wakati unainua mikono yako juu, nataka usahau kila kitu unachopitia. Nataka uangalie mfalme wa wafalme, maana yeye anaweza kukutoa hapo. Aliyeanguka anahitaji msaada wa yule aliye juu ili ainuliwe. Weka mikono yako juu, mwambie Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu peke yako. Ay, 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 ay. Utukufu kwake Yesu. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Ah, haleluya. Haleluya. Utukufu kwake Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Ah, haleluya. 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 Utukufu kwake Yesu. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Haleluya. Utukufu kwake Yesu. Oh, haleluya. Inua sauti yako. Shikilia kidogo. Wangapi wako tayari kuinuliwa jioni? Wangapi wako tayari kwenda viwango vingine? Wangapi wako tayari kuchomoka kwenye vifungo? Nimesema siku ya leo tunaenda kumshinda shetani kupitia sifa. Haleluya! Hebu mshangilie.
Bwana Yesu. Sema power. Sema moto. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wa Yeriko ulidondoka kwa shangwe na ulidondoka kwa sifa.
Oh yes.
Sema amina. Ukisoma Biblia unaambiwa mfalme Yehoshafati alishinda vita kupitia sifa, kupitia kuimba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo sio jioni ya kawaida kwa jina la Yesu. Kuanzia kesho utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa nataka tumshangilie Mungu tena. Weka mikono yako juu namna hii. Nataka nihesabu moja mpaka tatu tena. Tumshangilie Bwana Yesu. Uko tayari? Uko tayari? Moja, mbili, tatu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ongeza tena kwa Bwana. Weka mikono yako. Wakina mama, vigelegele kwa Yesu.
Asifiwe. Sasa nataka tukafanye tendo moja la kinabii. Sema tendo la kinabii. Sema tendo la kinabii. Kwanza wangapi wananiahidi kwamba kesho mapema atakuwepo mahali hapa? Weka mkono. Wangapi wananiambia kwamba mtumishi wa Mungu kesho nitakuja na mtu mmoja? Weka mikono chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niongezee hizo parts. Jaza part afu niongezee ziwe juu kuliko usiweke beats, weka parts tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukahesabu 1 mpaka 7. Sema 1 mpaka 7.
Moja mpaka saba.
Sema 1 mpaka 7.
Moja mpaka saba.
Tunaenda kufanya kitendo cha hatari. Tunaenda kufanya kitendo ambacho kiliangusha ukuta wa Yeriko.
Oh yes.
Yeriko yoyote iliyosimama kwenye maisha yako jioni ya leo inaenda kuanguka kwa jina la Yesu. Kama ulikuja mahali hapa ukiwa unaumwa, ukiondoka hapa nenda kapime kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, siongei kwa kubahatisha, ninajua ninayemtumikia. Ninamjua Mungu aliyeniita. Ninajua anatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufanya kitendo cha hatari. Sema kitendo cha hatari. Hapo tulikuwa tunasifu na kuabudu, tunakoki tu makombora. Haleluya. Sasa tunaenda kulitupa kombora sehemu husika kwa jina la Yesu. Sema amina. Wana wa Israeli walipewa maelekezo ya kuzunguka ukuta wa Yeriko mara ngapi? Mara ngapi? Sasa tunaenda kuhesabu 1 mpaka 7. Sema 1 mpaka 7.
Moja mpaka saba.
Sema kwa sauti 1 mpaka 7. Kwa sababu nyumba hii ni ya kinabii. Sema ehe. 7 maana yake ni ukamilifu wa jambo.
Amen.
Jambo lolote ambalo lilikuwa halijakamilika kwenye maisha yako, tunapoenda kuhesabu mara ya 7 na tunapoenda kumaliza, chochote ambacho kilikuwa hakijakamilika kwa jina la Yesu kinaenda kukamilishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Sasa nikisema moja, wapigaji napiga pa, mbili, pa, pa, tatu, pa, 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 mpaka ile mara ya 7. Amen. Na tutakapomaliza ile mara ya 7, sema ehe. Sema ehe. Fuata. Sasa sisi tunaenda kumiliki chochote ambacho unatakiwa kumiliki jioni ya leo. Kama ni kazi unaenda kumiliki. Kama ni ndoa unaenda kumiliki. Kama ni biashara unaenda kumiliki. Kama unaamini sema amina. Sema amina. Uko tayari? Tutakapomaliza kuhesabu mara ya 7, sema amen. Nataka umpigie Mungu kelele za shangwe.
Oh yes.
Kwa dakika ngapi?
Moja.
Na ukimaliza kupiga kelele kwa dakika moja, usifanye kitu kingine wala usiombe ombi lolote. Nataka umwambie Mungu asante.
Amen.
Neno la Mungu linasema, na mjapokuwa katika kushukuru, nami nitawazidisha, wala hamtakuwa wachache.
Amen.
Tumekuja mahali hapa, kila mtu ana shida yake, kila mtu ana jambo lake ambalo anataka Mungu amtendee. Nataka nikukumbushe kitu kimoja, tuko mbele ya mfalme wa wafalme.
Oh yes.
Siku zote unapokuwa mbele ya mfalme, mfalme anaweza kuamua lolote litendeke wakati wowote.
Oh yes.
Usiseme kwamba niko mbele ya mfalme wa wafalme. Chochote kinaweza kukutokea muda wowote. Usikae kihasara hasara.
Oh yes.
Usifikirie kodi ya nyumba, usifikirie kazi, usifikirie ndoa. Yeye anajua yote hayo, anajua kama unahitaji yote.
Oh yes.
Anasema anakuwazia mema.
Oh yes.
Hata kama unapita magumu kiasi gani, lakini nataka ujue ya kwamba yeye anakuwazia mema.
Ndiyo Bwana.
Nataka umshukuru Mungu usiku wa leo, na kuna nguvu ya ajabu inaenda kushuka na hautabaki kawaida kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu sasa tunapoenda kuhesabu. Tikisa mikono yako juu namna hii kama ishara ya kutikisa kuta zilizoshikilia maisha yako mpaka tutakapomaliza ibada ya 7. Amen. 1, Watu wameanza kuinuliwa. Tunapomaliza ile mara ya saba, nataka ushers mkae tayari. Unaenda kumaliza mara ya saba. Saba. Shangilia Bwana sasa. Ndio. Kama unaweza kupiga makofi, piga. Kama unaweza kuimba, imba. Kama unasikia kupiga kelele, piga kelele. Kama unasikia kulia machozi, lia. Kama unasikia kumshukuru Mungu, mshukuru. Weka mikono yako juu sasa. Anza kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Piga makofi, anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Anza kumwambia Baba asante. Anza kumwambia Baba ninakushukuru. Anza kufungua kinywa chako sasa. Weka sasa mwenye nguvu nyingi kuliko unavyofikiria. Weka tu mikono yako juu, kinanda kwa mbali kabisa, sauti ikiwa chini. Nataka kila mmoja anza kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Anza kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Usimzoee Mungu. Anatisha, anatisha. Mungu wetu anatisha. Ndio, mwambie Mungu asante, asante hata kwa wakati huu ninaopitia. Ninajua ni wakati mgumu, lakini Mungu ndio. Unapomshukuru Mungu, Mungu huwa anaachilia nguvu zaidi. Unapomshukuru Mungu, Mungu huwa anaachilia neema zaidi. Mungu anapenda mtu mwenye shukrani. Anasema hata udharau moyo wa mtu uliopondeka, hata udharau moyo wa mtu uliopondeka. Nataka moyo wako upondeke mbele za Bwana. Ndio, kuna wengine wanasikia kama kulia machozi. Ndio, inua sauti yako. Hebu kila mmoja uwe na shauku. Kila mmoja inua sauti yako. Sitaki tumwabudu Mungu. Machozi yako ni ibada, machozi ni ibada pia. Machozi ni ibada pia. Kuna wengine wanasikia kama kupiga magoti. Usijizuie, usijizuie. Inua sauti yako sasa. Ninaona kuna nguvu ya ajabu imeachiliwa mahali hapa. Ninaona kuna neema ya ajabu imeachiliwa mahali hapa. Kila mmoja inua sauti yako ya shukrani. Kama unasikia kuomba, kama unasikia kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kama unasikia kupiga magoti, piga magoti. Kama unasikia kulia, lia machozi. Nataka umfanyie Mungu ibada. Usimfanyie Mungu ibada kwa mazoea. Usimfanyie Mungu ibada kama jana. Usimfanyie Mungu ibada kama juzi. Wakati unapoinua sauti yako, ndivyo ambavyo ninaona neema yako, neema yake juu yako. Wakati unapopaza sauti yako, ndivyo ambavyo ninaona neema yake. Inua sauti yako, inua sauti yako. Ninaona neema isiyo ya kawaida. Ninaona neema isiyo ya kawaida. Kuna watu watatu hapa. Weka tu mikono yako juu kwa Bwana.
Huu imegeuka imekuwa moto. Anga limegeuka limekuwa moto. Ninaona neema ikiteremka. Wahudumu kaeni tayari. Nijazie pati, ongeza sauti. Nataka nihesabu moja mpaka tatu. Kuna neema inashuka kama umeme. Kuna watu wanaenda kuinuliwa kama mashujaa hapa. Ninaona kuna mashujaa wanainuliwa. Moja, mbili, tatu. Haya, hiyo neema inashuka, hiyo neema inashuka. Hao wanainuliwa, hao, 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 hao. Unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, Mwokozi. Endelea kuomba. Unaweza, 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 Mwokozi, unaweza. Kama unasikia kuomba, omba. Kama unasikia kuomba, omba. Kama unasikia kuomba, omba. Huu ni wakati wa kuomba. Kama unasikia kuomba, omba. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Kuna watu wanapokea neema ya maombi. Kuna watu wanapokea neema ya maombi. Kuna watu wanapokea neema ya maombi. Ulikuja mahali hapa ukiwa huwezi kuomba. Ndio. Kama unasikia kulia, lia tu kwa sauti. Ninaona hiyo nguvu inapita ndani yako. Ninaona hiyo nguvu inapita ndani yako. Wahudumu nisaidieni pale nyumbani. Kuna neema ya ajabu mahali hapa. Kuna neema ya kuinuliwa mahali hapa. Kuna neema ya kuinuliwa. Kuna watu wanainuliwa hapa. Kuna upako wa kuinuliwa hapa. Popote ulipokwama, popote ulipokwama, popote ulipokwama, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kuinuliwa. Huyu ni mtumishi wa Mungu huyu. Huyu ni mwana maombi huyu. Ana huduma ya maombi ndani yake. Hata hii.
Mungu anakupa neema ya kuinuka tena. Endelea kuomba kama unasikia kuomba, endelea kuomba. Kama unasikia kuomba, endelea kuomba. Usiache, usiache. Hapo ndo kuna mpenyo wako, hapo ndo kuna majibu yako. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Pokea neema ya kuinuliwa. Unaweza, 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 unaweza. Naona mlango, mlango mpya. Neno nasema kwamba nimefanya mlango mkubwa mbele yako, lakini wako wakupingao. Ninaondoa wanaokupinga kuingia kwenye huo mlango. Mungu amekufanyia mlango mkubwa mbele yako, nenda ukaingia kwenye huo mlango, nenda ukaingia kwenye msimu mpya, nenda ukaingia kwenye majira mapya, nenda ukaingia kwenye msimu mpya, nenda ukaingia kwenye majira kwenye maisha yako, nenda ukaingia kwenye msimu mpya kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus. Ndio, hatua zako hazitashikiliwa tena, hatua zako zimerejeshwa tena. Nenda ukaingia kwenye msimu mpya kwa jina la Yesu. Kila kamba iliyofunga maisha yako, kila mstari uliowekwa kwenye maisha yako, kila mpaka uliowekwa kwenye maisha yako, ninauondoa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. You are free. You are free. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo hatima iliyoibiwa, rejesha sasa juu yake, rejesha sasa juu yake, rejesha sasa juu yake. Ndio, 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 ndio. Rejesha hiyo hatima yake, rejesha hiyo hatima yake sasa, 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 sasa. Narejesha uwezo wake, ule uwezo wake wa biashara, ule uwezo wake wa biashara, ule uwezo wake wa biashara, narejesha juu yake sasa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama unasikia kwenda madhabahuni kupiga magoti, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio, namwachia leo, namwachia leo, namwachia leo, namrudishia utukufu wake, namrejeshea utukufu wake, namrejeshea utukufu wake, narejesha utukufu wake. In the mighty Name of Jesus. Unarejeshewa. Go and shine. Nenda na uangaze. Nenda na ung'are tena kwa jina la Yesu. Mungu amekuita kama mbeba hatima ya familia. Vita kubwa unaopigana nayo, nipe mkono wako wa kulia. Mungu anaenda kuachilia neema ya utajiri kwenye mikono yako, kwa sababu umeitwa kwa ajili ya familia yako, umeitwa kwa ajili ya kuinua familia yako. Kuna kitu kimeibiwa kwenye mikono yako, na kurejeshea sasa kwa jina la Yesu. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama unasikia kuomba, endelea kuomba. Leo ni siku ambayo Mungu anaachilia neema ya ajabu kwenye maisha ya mtu. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. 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 Yes, dear Lord. Yes. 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 Ameitwa kwa ajili ya familia. Ameitwa kwa ajili ya familia. Yes. Yes. Ndio, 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 ndio. Hiyo neema ya utajiri ikawe juu yake. Hiyo neema ya utajiri ikawe juu yake. Ninaiachilia juu yake sasa. Ninaiachilia juu yake sasa. Ninaiachilia juu yake ndio. Anastahili. Anastahili hiyo neema. Anastahili hiyo neema. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ah, hiyo neema ni yake. Anastahili hiyo neema. Anastahili hiyo neema. Hiyo ameshapokea, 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 ameshapokea hiyo neema. Iko juu yake sasa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kama unasikia kuomba, endelea kuomba. Wewe bibi aliyekaa ndani yake, mweke chini, mweke chini. Huyu sio yeye, huu mwili sio wa kwake, hii sura sio ya kwake. Ninakuondoa wewe bibi, in the mighty name of Jesus. Ninakuvua hiyo sura, hii sura sio yako. Rudi huko kaburini, rudi huko kaburini. Na hesabu 1 mpaka 3. 1, 2, 3. In the mighty name of Jesus. Free, free, free. Pokea maisha yako, nenda ukafanikiwe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Weka tu mikono yako juu, weka mikono yako juu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mama, unafanya biashara? Unafanya kazi gani? Hauna kazi? Weka tu mkono wako juu. Huu mwezi hautaisha, utakuwa umepata kazi. Ninaona kuna zuio kwenye ulimwengu wa roho, na hili zuio liko kwenye familia yako. Ninaona mizimu inasema huyu Hatakiwi kumiliki chochote, hatakiwi kuwa lolote wala chochote. Nataka niachilie neema ya kazi, nataka niachilie neema ya mafanikio. Naomba bezisti kidogo niachie nifanye huduma. In the mighty name of Jesus. Naona milango mitatu inafunguka sasa, milango mitatu. Kuna kazi kama tatu zinakuja mbele yako, utachagua mwenyewe ufanye kazi gani. Naona watu watatu wakikupigia simu mwezi huu. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Hiyo milango inafunguka sasa mbele yako, hiyo milango inafunguka sasa mbele yako. Ipokee kwa shukrani, ipokee kwa shukrani, na usije ukamsahau Mungu wako. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila zuio lililowekwa, zuio la maneno. Weka mikono yako yote hapo, weka mikono yako yote. Utakuja kumshuhudia Mungu mwezi. Amen. Mama, uko sawa? Unaumwa? Unaumwa nini shida? Weka mkono wako sehemu inayouma. Uko huru. Kesho utakuja kushuhudia. Mama, shida nini? Kuja kushuhudia kesho. You are free. Kama ulikuja mahali hapa umepona, kesho utakuja kushuhudia. Usiache kuja kushuhudia siku ya kesho. Kuna kitu kikubwa Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Hebu kila mmoja anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Dada hapo nakuomba. Dada samahani.
Anakupenda kuliko unavyofikiria wewe. Mungu ameniambia nikwambie, anakuona. Kuna muda unahisi kwamba Mungu hakuoni. Kuna muda unahisi kwamba uko peke yako, lakini Mungu ameniambia kwamba anakuona. Amekuchora kwenye viganja vya mkono wake, anakuona. Na wiki hii kuna neema kubwa Mungu anaenda kuiachilia kwenye maisha yako. Kuna mlango, usilie. Anakuona, anakupenda kuliko unavyofikiria wewe. Hajanyamaza kimya. Kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako kabla mwezi huu haujaisha. Kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kufanya. Don't cry, usilie. Endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu. Amen. Nasema asante Mungu wangu. Nasema asante wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu. Hebu nisikie kanisa peke yao wakiimba bila sisi maiki na musician. Twasema asante. Kwa maana fadhili zako zadumu milele milele. Milele na milele. Milele na milele. Apostle, karibu.
Amina.
Milele na milele. Milele na milele. Oh, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla apostle hajapanda, naomba kila mmoja, sijajua kama ni utaratibu, lakini kwa sababu tumekuwa na wakati wa maombi, ningetamani kila mmoja awe na sadaka ya kusindikizia maombi ambayo tumeyafanya. Yeah, kwa hiyo kama utakuwa na sadaka, naomba, sijajua utaratibu wa kutoa, kila mmoja achukue sadaka ambayo anaweza akasindikizia hayo maombi. Yes. Unaweza ukaja tu ukatoa. Yeyote yule ambaye yuko nayo anaweza akasogea mbele akaja akatoa hiyo sadaka. Twasema asante, twasema asante, twasema ewe Mungu, twasema. Sogea tu mbele, toa hapo sadaka yako, na utagundua kuna kitu Mungu amefanya, na usisite kuja kumshuhudia Mungu. Anasema mtamshinda kwa damu ya mwana kondoo, na kwa nini? Na kwa ushuhuda, si ndio? Kwa hiyo make sure kesho unakuja kumshuhudia Mungu kama kuna kitu Mungu amefanya. Sio kama, ninaamini tayari kuna kitu Mungu amefanya. Kama ulikuja mahali hapa huna kazi, hii wiki haitaisha, utakuwa umepata kazi kwa jina la Yesu. Kuna watu wataanza kupokea simu za kazi. Kuna watu walikuwa wamekusahau, wataanza kukupigia simu kuanzia hivi sasa kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa umeachwa na bibi wako, mume wako, kuanzia hapa unapotoka, simu zitaanza kuwa nyingi katika jina la Yesu. Kama ulikuwa umekuja mahali hapa una amani, Mungu wa amani yuko na wewe. Usiondoke mahali hapa ukiwa unalia tena kwa jina la Yesu. Mungu ameshakufuta machozi. Mungu ameshakuona kwa jina la Yesu. Ondoka mahali hapa ukimshangilia. Unajua, moja ya kitu ambacho kinatuzuia Tusione muujiza ni manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Unapoondoka mahali hapa usinungunike. Ondoka mahali hapa na shukrani. Ondoka mahali hapa na praise, kwa sababu tulikuwa tunasifu. Ondoka mahali hapa ukimsifu Mungu. Watu wa Mungu, mnajua kwamba Paulo na Sila walimsifu Mungu, si ndio jamani? Hii sifa isiishie hapa. Hii sifa iende mpaka huko nyumbani kwako. Na kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananiambia kwamba kesho watawahi mapema kabisa? Amen. Na wangapi wananiahidi kwamba kesho watakuja na mtu? Weka mikono yako juu. Usije mwenyewe. Haleluya. Karibu sana Apostle. Ninaamini siku ya kesho itakuwa ni siku ya ushindi zaidi. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Mshangilie Bwana Yesu.
Tuinue mikono yetu sote, songa mbele kwenye madhabahu tuombe. Siongezi wala sipunguzi chochote kulingana na yale ambayo tumishi wako umemleta mpaka hapa na ametuhudumia leo, tumebarikiwa. Inua tu sauti yako, zungumza na Bwana. Sikusikii. Muombe, muombe, omba, muombe Mungu amtumie zaidi kesho. Usisahau kuombea wacheza vyombo, Katara kulipiza visasi kwao hata na kwako. Mwambie Bwana kusaidie kesho uwe hapa tena, akusaidie kesho uwe hapa tena. Mwambie Bwana akuneemeshe. Inua mikono yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, lakini pia tunakuinua, tunasema ni asante, tunasema tena ni asante. Asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa upako. Kile tumekipokea hakitaibiwa na pepo, mchawi, mganga. Hakuna mtu ataiba kile tumekipokea. Tunakataa katika jina la Yesu. Hatua ya kwanza tumeshapiga na neema hii kubwa tumeipokea. Tunakuomba jambo moja, my Father, ya kwamba utawatetea wote walio hapa, utawapigania, na roho ya kulipiza kisasi haitakuwa na nguvu juu yao. Bariki kila mmoja na kila neno la kinabii lililoachiliwa juu yao, tunatangaza linaenda kutimia, likatimie, likatimie. Watu hawa wanatoka na neema kubwa, neema iliyokuwa inafanya kazi kwenye madhabahu haya, wanaipokea hiyo neema, alafu wanaenda nayo nyumbani, wanaenda nayo nyumbani. Waliokuwa hawana amani waipokee amani. Narudia, waliokuwa hawana amani Waipokee amani. Waliokuwa wamekamatiwa vipawa wapokee vipawa. Waliokuwa wamekamatiwa biashara, kazi, kama vile imenenwa na mtumishi wako, ninatamka ikatimie kwao in the mighty name of Jesus Christ. Baba, uinuliwe na upewe sifa kwa sababu utatenda haya, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu shangwe. Kesho angalau chukua mtu mmoja ama wawili. Kumbuka maombi yetu yanaanza saa 9 on the dot mpaka saa 10. Saa 10 mtumishi wa Mungu anasimama. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi wamebarikiwa? Lakini unasikia umebarikiwa? Nitajua kesho kama umebarikiwa, maana utakuja mapema na utabeba watu wawili watatu ambao hawakuwa leo, na ninaamini ya kwamba baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Neema
ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.